Wakuu, wakuu, wakuu. Hey, hey. Hey. Gava imefanya nini? Imefinya. Imefinya akina nani? Mabei. Mabei za masista zetu huku. Maoga. Maoga amefinywa. Government imewafanya ile kitu. Unajua nimerealize nini? Unajua wanafanya nini? Hizi macar rentals wanaenda kurent gari. Gari kubwa sana, hata wanaweza rent Range Rover siku kama 5 ama 10 days. Unaona? Wanaenda wapi? Sharjah. Sharjah, Sharjah. Ndio kumejaa evil za yao maoga. Huko hata msako bado mpaka saa hii inaendelea. Wakienda huko wanaenda wanapeleka hiyo gari garage, inatolewa engine, inatolewa kila kitu poa, wanabaki na body wanaitupa. Wanaenda desert wanatupa hiyo body ya gari. Unajua body haina haja sana. Wanaenda wanatengeneza huko ama wananunua. Wana ship. Wanafanya hiyo engine shipping. Mpaka wapi? Lagos. Hao watu akili, akili. Alafu wako na mapassport mingi sana. Ile walitumia kuhaya sio hiyo watatumia. Alafu the next day airport. Unajua sasa hawatajulikana hao ni nani, wako na passport, labda walitumia passport ya Muganda, wanaibanga mpaka mapassport. Imagine unaweza uza mpaka passport yako wewe, unaweza iuza uuzie muoga, aitumie kuiba huku ushikwe, ufinywe na gava vibaya sana. Kuna Mganda alifanyiwa hivi, alifungwa 6 months. Kwa nini? Aliuza passport yake elfu ngapi? 6000 dirham. Wakaenda wakafanya crime, wakaiba sijui pesa na hiyo wakatumia hiyo passport. Unaona? So kabla gava ijue nini nini, wao washarudi kwao na passport zao. Unaona? Huwa wanaenda mpaka different country. Wanatumia passport yako kutravel. Wewe na ujinga yako unauza passport, unasikia "I can buy your passport 6000." Wewe ukidhani utaomoka, we akili, akili mkuu, we hey. Ehe. Wanafanya hizo biashara. Juzi juzi kuna besti yangu alishika mmoja. Sasa huyo jamaa ni hero, eh? Ni hero vibaya sana. Mpaka aliitwa na polisi nini nini kumsanitize. Unajua ilifanyika nini? Wameiba gari. Wameiba gari, wamekimbizwa na makarao nini kwa barabara katikati, pap. Wakaacha hiyo gari na wakatoka mbio. Eh? Sasa besti yangu kusikia nini nini hivyo, oye oye oye, akatoka kuangalia ni nini makarao nini gari zinapiga zile nini sana za makarao. Kumbe akaona jamaa anakimbia huko, polisi anasema catch catch catch. Eh? Jamaa akatoka mbio, akaenda akavuruga muoga, akamshika shingo nini. Eh? Na ni jamaa Mkenya, Mkenya akamshika akamwangusha chini. Polisi walibambika mpaka wakamuita wakamsanitize nini. Unaona? Jua watu wanaiba mpaka magari, wanaenda wanatoa number plate wanaweka zingine. Unaona? Wanakuwa wakidrive tu. Hujaipatana na maoga huko wakidrive vibaya sana. Ni wizi. Alafu mademu huku wanasanitiziwa, wanadhani hao watu wanakuwa na pesa. Ile siku watashikwa pia utashikiwa pamoja na wao. Anyway, sitaki kupeana hiyo story, lakini nataka kufanya kuambia venye wamefanyiwa na gava. Gava ya huku akili inatumia ujanja sana. Ilicheza nao vizuri nini nini. Unaona? Kwanza ikafunga zile visa za 2 years nini za kazi. Kazi zikaisha. Hata kuna best yangu mzuri. Kazi yake iliisha, aliambiwa kampuni huwezi renew visa. Juu kampuni ni country yao imechoma, wakuu wamechoma, mabe wamechoma vibaya sana. Unaona? Huyo jamaa ikarudi arudi kwao. Alikuwa amechukua maroon nini nini. Hizo mambo ya maroon wakuu. Noma sana. Anyway, we sasa hiyo visa ya 2 years ikaisha. Ikabaki ni free zone peke yake na visit visa. Visit visa walikuwa wanakuja. Saa hii, hey, gava imefanya nini? Imefanya ile kitu US, Europe huwa wanafanya. Wanafanyanga nini? Before uende America, visit visa. Hey, nini inaangaliwa? Wakuu ni wachanue bank statement. Wanaangalianga kama uko na do kwa akaunti yako.
Kama kuna flow ya pesa, wanaangalia bank statement ya miezi ngapi? 6. Pesa imekuwaje ikikuja kwa akaunti yako, ikienda nini? Unaona? Lazima ukuwe na kama tuseme pesa ya mtaa kama 500,000. Hiyo ndio minimum. 500,000, half a million, eh? Hiyo ni half a million mtaa. Lazima ikuwe kwa akaunti yako. Hiyo ni pesa ya nini? Hiyo ni pesa ya kukuja huku kukuweka huko hiyo time una visit. Unaona? Alafu wamefanya hivyo. Any Nigerian anakuja huku UAE lazima akuwe na bank statement. Na waangalie before 6 months na afanyiwe interview embassy ya UAE. Unaona kwao. Afanyiwe interview ya embassy ya UAE na angaliwe nini good conduct ya kwao. Ako na crime scene huko kwao ama nini? Hizo ndio sheria mpya. Unaona? Hiyo na alafu nini ingine, a book hoteli. Kama anakuja 20 days, hakuna mambo ya bed space ama nini, akuwa amebook hoteli mahali anaenda. Hakuna mahali ya sijui ma bed space nini, hiyo ame cancel. So ni kama amekataza watu wadogo nini nini kukuja na visit visa. Hakuna, unless you are businessman, a very big businessman. Sasa ukiwa na pesa, wewe ni businessman, unajua uko na pesa, account yako iko fiti, iko na milioni kama 5 10. Unaona? Wewe unakujanga na booking, uko na hoteli unakuja kukaa. Kama 2 weeks. Sasa wao wengine ni ngumu sana kukuja. Hiyo ndio kitu wamefanyiwa na gava. Yeah, na hiyo ndio kitu huwa Europe na America. Ndio nasikianga kwenda Europe ama America kuvisit. Hey, ni noma sana. Huko lazima ukuwe na invitation. Kuna mtu amekuinvite kuenda huko. Account yako ikuwe na almost half a million ya mtaa. Pesa imeflow na waangalie 6 months. Usikuwe ati umeweka hiyo pesa the same time. Unaona, wanaangalianga sana. Si ati umewekewa na mtu ati ndio hiyo bank statement isome alafu pesa itolewe. We, si hivyo wakuu. Sio hivyo. Unaona? Sasa hao mabee, hey, hawakuji tena visit. Ukipatikana mpaka mtaa, hakuna siku utakuja hapa unless uomoke ukuje kuvisit. Na hiyo ni kitu wamefanya poa sana. Wameifanya poa sana. Juu even huko maoga kuna wazuri, lakini wazuri ni hivi hivi kidogo sana wakuu, wachache sana. Kuna wazuri kama kuna best yangu tunafanya na yeye. Huwa anasikia mpaka kulia akisikia wenye wengine wamechoma. Ananiambia sasa hawa watu wanatuharibia jina. Sisi tunataka kufanya kazi a genuine job, tupate pesa halali, unaona? Na kuna maoga wengi kama 90%, 99% wanatakanga pesa ya free, free money. Mara ameiba, mara amefanya nini, hataki kuchoka. Bora pesa inakuja, hataki hata kujua kama amekuua ama amekuuza. Hataki, hana haja na wewe, unaona? Na hiyo ndio kitu wanafanyia mademu wa kwetu. Najua mtarusha mawe mademu. Lakini mabea hawakuji tena hapa kutuchomea jina. Hiyo ndio kitu iko. Na tumefurahia sana kama sisi wanaume wa Kenya, wa Uganda, Hawa watu wametusumbua sana. Wanatukulia mademu. Wakatunyang'anya mademu tukanyamaza na tukakubali. Unaona? Hakuna kitu inakuanga uchungu sana kwa mwanaume kama kunyang'anywa demu. Lakini hiyo tukakubali with a lot of pain. Unaona? With a lot of pain. Baadaye wanakuja sasa kutuharibia mpaka kazi turudi mtaa. Kwani wanatutakia nini? Hiyo ndio kitu ilitukasirisha sana. Lakini government, UAE government, hey, imefanya kitu poa sana. Kuwafinya. Wacha wakae huko kwao na hiyo upuzi yao. Kukuja kutuharibia jina huku, tulikubali madem chukueni. Sisi tutachanga baadaye. Wakitolewa figo ama wauliwe huko, tutachanga. Jeneza, pesa ya jeneza tutawachangia. Lakini msituharibie kazi wakuu. Hiyo government imefanya poa, poa sana. Hiyo ndio kitu yani nimefurahia sana sana sana. Juu wale watu wanakuja, wakuje wale watu wako na pesa, businessmen, real business people. Mtu anakuja biashara ni sawa, gava iko poa. Itaki maskini huku maoga, hao ndio wanasumbua. Hao ndio.
Wanaopiga magari za watu nini nini. Hauwezi vunja gari ya wenyewe kioo kama uko na gari yako na ulinunua na pure money, jasho yako. Huwezi kubali. Hauwezi enda kupiga mtu. Unamuuliza nini? Bure tu unampata kwa barabara unaanza kumpiga na mapanga. That's nonsense. Unaona? Gava imekuwa dawa yao. Sasa hiyo upuzi itatulia na wenye wako huku watatulia vizuri sana. Jua kiju wanajua ukirudi tu hakuna njia nyingine utapatikana huku kurudi. Au urudi tena huku. Hivyo ndivyo ilivyo wakuu. Anyway, much love and God bless you.